Na hali gani wana michezo popote ulipo, hii ni Ima TZ 255 cha nambari 1 kwa habari kemkem za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe kwa moyo mmoja ili kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote kemkem za kimichezo zenye ukweli na uhakika, bila kusahau tunakuletea uchambuzi wa matukio mbalimbali ya kimichezo. Na taarifa kubwa bwana kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kupoteza mbele ya Raja Casablanca. Sasa mashabiki wachambuzi wengi wa soka wamemwangukia kocha Robertinho. Na wengi wakisema kwamba Simba walichoma mbele ya kocha Robertinho, yani walinda mchomo kumfanya kocha Robertinho kuwa ndiye kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wachambuzi wengi ambao waliipa Simba asilimia zote za kushinda katika mchezo huu dhidi ya Raja Casablanca bwana, ndio wamemgeuka kocha Robertinho kwa siku hii ya leo. Wanasema kwamba kocha Robertinho pale hakuna kitu, aondoke tu, bora abakie Mgunda au arudi tena Patrick Aussems, wemwite Uchebe kwenye lake maarufu ambalo ukitajiwa na Simba wengi wanaweza wakamkumbuka, ambaye alifanya makubwa sana kuifikisha Simba katika hatua ya robo finali ya mashindano haya ya CAF Champions League. Lakini tunaona mdogo mdogo matumaini ya wekundu wa Msimbazi Simba yanakwenda kuvunjika katika ile ndoto yao ya kucheza nusu finali, ambapo mpaka sasa katika michezo miwili ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mashindano haya ya CAF Champions League tunaona Simba yote miwili amepoteza. Yani kwa sasa katika group lao huenda Simba ndio anashika nafasi ya mwisho, ambapo akiwa mpaka sasa ameruhusu mabao 4. Je, yeah, wewe unamshushia lawama zote kocha Robertinho ama wachezaji nao wanahusika? Tafadhali tuwekee maoni yako hapo kwenye upande wa comment. Kwa hakika tutapita nazo tukipata time. Thank you and bye bye.